Simba Queens dhidi ya Yanga Princess. Yanga Princess wanaondoka na alama 3 muhimu, goli 1-0. Kwanza ulitarajia matokeo haya kwa Yanga Princess kuifunga Simba Queens leo?
Ni mpira. Mpira dakika 90, si ndio? Leo wamekuja Yanga amejiandaa. Ukiangalia Simba kipindi cha kwanza wali dominate kila sehemu. Wakacheza mpira mzuri, walikuwa wanakosa nafasi za wazi. Uzuri Yanga Princess kipindi cha pili wakaja akajiandaa akabadilika. Wakatafuta goli. Simba walifanya makosa ya wazi, ndio maana akazidiwa. Lakini mchezo ukiangalia walikuwa wanapishana. Yanga na Simba kwa wanapishana uwanjani. Unaona kabisa hii game imetight kila sehemu. Yeah.
Sawa, ukiangalia the way yani Simba walipocheza, unadhani wapi pafanywe maboresho? Kwa sababu msimu pia unaona mara ngapi kama ya pili tunakutana na Yanga na wapatabu, wakati si kawaida kwa Simba Queens.
Dabi inaga mwenyewe. Dabi yoyote haina mwenyewe, yani dabi yoyote haina mwenyewe. Hii dabi unaona imechezwa. Wamepishana kucheza kwa vipindi kwa vipindi. Wachezaji wote unaona wana uwezo na wana nguvu, wanacheza vizuri. Sema ile goli lenyewe limetokea kama unavyoona, makosa tu ya kibinadamu yametokea. Ukiangalia kila mtu kacheza vizuri na wameshambuliana kwa zamu. Mpira ulikuwa balance upande zote mbili. Sema matokeo siku zote mshindi anakuwa mmoja, ndio maana kapatikana ushindi Yanga Princess.
Baadhi ya watu wanasema kwamba ni kama project ya Simba inaelekea mwishoni, pengine mnatakiwa kushtuka mapema kuanza kuifanyia reshuffle isije ikatokea kama ya Simba kubwa mkatenga msimu mzima kujenga timu.
Ni moja ya matokeo, ni moja ya ishara kutengeneza kikosi. Kwa hiyo ukiangalia Simba ina wachezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo ndio wajibu sahihi sasa kuangalia kikosi, mapungufu yapo wapi, wabadilishe wapi, waingize wapi ili kubalance timu yao, timu ili iende. Ukiangalia Simba inacheza vizuri, lakini wachezaji wengi tayari muda mrefu amecheza Simba, hata ule muunganiko kidogo unapungua. Unapungua sana. Kwa hiyo dabi tumeiona leo imecheza mpira vizuri, ni kitu kizuri, Yanga ameshinda, pongezi. Raundi ya kwanza walishinda Simba, si ndio?
Kivipi?
Mashabiki wa Yanga hadi hawana elimu. Hasa mnadai pointi 3 kwa mipango gani? Nyinyi watu wa mipira. Nyinyi watu wa mipira. Wewe unadai pointi 3 kwa mipango gani? Una proposal ipi? Una mkataba ipi? Refari alikuwepo uwanjani? Lazimani alikuwepo. Unaenda kudai pointi 3. Which is which?
Wanasema mmegomea mechi.
Elimu ndogo bwana, elimu ya chekechea.
Baba unapasua na mic sasa.
Yaani mimi usiniulize masaa watu wajao wasiosoma. Mtu elimu hana, unaniuliza mimi swali. Unadai pointi 3 kwa mipango ipi? Umeenda kasi hapo. Umekutana na watu wanakuuliza swali. Sasa umekuja unadai pointi 3. Proposal ya bodi ya ligi kwa wapi? Wanayo.
Mechi imeghairishwa.
Jibu, ngoja. Proposal ya bodi ya ligi unayo?
Si barua yenu ipo kwamba mligomea mechi?
Nisikilize. Ukienda kasi, unauliza swali, umekuja kushtaki bodi ya ligi. Unadai pointi ngapi? Pointi 3. Kwanza ni aibu timu kubwa kudai pointi 3 za mezani. Kwanza ni aibu. Pointi ya pili unadai, tulia wewe, wewe. Tulia. Kauze kashata. Sikiliza. Nisikilize. Pointi ya pili, ili ukashtaki bodi ya ligi huwa na proposal. Hivi unajua kwa nini rais wa TFF alisema ile kauli? Sababu unaijua?
Tuambie wewe.
Sababu wa rais wa TFF, dada, nyamazani tubia taifa. Unajua kwa nini Karia kawajibu vile Yanga? Kawajibu hivi, bodi ya ligi wajiuzuru, nyinyi mpo sawa. Simba na Yanga ndio mpira Tanzania. Na ndio maana Rais Karia akasemaje? Hakukataka bodi ya ligi amekosea. Ila akasema mnavyosema wajiuzuru, nyinyi mpo sawa. Usajili wa Faisal kuja Yanga unaujua ulikuwaje?
Tuambie wewe.
Usajili wa Faisal kuja Yanga, Faisal alisajiliwa na Singida United. Yanga akamchukua usiku akamtambulisha kesho. Afu wewe leo eti unakushtaki bodi ya ligi kisa umeonewa. Wewe una akili wewe. Ndio maana ngoja. Ndio maana rais akasemaje, nyinyi mnaosema juzu nyinyi mpo sawa. Ikisema bodi ya ligi iende sawa, injinia haruhusiwi kudhamini vilabu vyovyote zaidi ya Yanga.
Injinia kwa nini anadhamini klabu gani?
GSM tukisema tuende hivi, GSM haruhusiwi kudhamini kilabu chochote zaidi ya Yanga. Kwa hiyo wadhamini vilabu vitano, vinane. Kwa nini? Na ndio maana Rais Karia akawajibu, nyinyi mpo sawa, wakacheza sinema zao.
Mandala, umesikia kauli ya Haji Sunday Manara jana?
Maana piga nana mtafuta viewers bwana yule. Maana sio mtu wa mpira. Maana mshabiki tu kama mimi. Maana kwa nini ya nani?
Anataka mkutano mkuu,
Huu maana nani?
mwanachama wa Yanga.
Kwa nini? Si kama mimi tu.
Maana yeye ni mwanachama tu, yaani kama mimi tu.
Wanataka kuweka azimio wasiingize timu.
Ipi? Kwa cheo gani? Kwa cheo gani? Kwa cheo gani?